Buheri wa afya popote pale ulipo, karibu katika taarifa zetu za Dira ya Hope TV siku ya Jumapili tarehe 24 mwezi Septemba mwaka 2023. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi Sadakta. Naam, Eliud Kipchoge ndiye mwanariadha bora zaidi duniani kwa muda wa miaka 5 mfululizo sasa baada ya kushinda mbio za marathon Berlin kwa kuvunja rekodi yake mwenyewe. Jumapili hii Kipchoge alishinda mbio hizo kwa kutumia masaa 2 dakika 2 na sekunde 42, naye Mkenya Vincent Kipkemboi akifuata wa pili, Tadese Takele wa Ethiopia akichukua nafasi ya tatu. Dickens Luvanda anatufungulia Dira ya Hope TV jioni ya leo.
Different race here in Berlin.
Jina Eliud Kipchoge sasa lipo kwenye ndimi kote ulimwenguni.
40 the winning time. The world record not bothered today, but he
Mwanariadha huyo bora zaidi duniani ameendeleza wimbi lake la ushindi baada ya kushinda Berlin Marathon Jumapili ya Septemba 24 kwa kutumia muda wa masaa 2 dakika 2 na sekunde 42.
Few meters for Eliud Kipchoge. A different race here in Berlin for the first time.
Kipchoge sasa ni mwanariadha wa kwanza kushinda mbio za Berlin Marathon mara tano kwa mpigo na ndiye anayeshikilia rekodi ya dunia ya marathon kwa sasa ambayo alikuwa ameweka kwa muda wa kumaliza wa masaa 2 dakika 1 na sekunde 9. Kabla ya mbio hizo, Kipchoge alisema kuwa lengo lake kuu ni kushinda medali tatu za dhahabu za Olimpiki mfululizo na kwamba anaamini kukimbia mjini Berlin ndiyo njia bora ya kujiandaa kwa hilo.
Absolutely, yes. My mind is still actually thinking wise, still moving. The body actually still absorbing the trainings and racing.
What? Katika mbio hizo Jumapili, Mkenya mwenzake Vincent Kipkemboi aliibuka wa pili baada ya kutumia masaa 2 dakika 3 na sekunde 13 katika mbio hizo za marathon. Naye Tadese Takele wa Habeshi aliibuka watatu akitumia masaa 2 dakika 3 na sekunde 24, wawili hao wakiwa washiriki wa Berlin Marathon kwa mara ya kwanza kabisa, wote wakituzwa.
A bright future ahead, I would suggest, for young Vincent Kipkemoi.
Huku hayo yakijiri, mwanariadha wa Habeshi Tigist Assefa naye amevunja rekodi ya dunia iliyowekwa na Mkenya Brigid Kosgei upande wa wanawake na kuwa bingwa wa mbio za Berlin Marathon kwa muda wa masaa 2 dakika 11 na sekunde 53. Assefa amevunja rekodi ya awali yaliyoweka Kosgei ya masaa 2 dakika 14 na sekunde 4 iliyowekwa katika mbio za Chicago Marathon mwaka 19. Mkenya Sheila Chepkirui naye akitoa nafasi ya pili katika mbio hizo za Berlin Marathon. Assefa alianza mbio za marathon Aprili mwaka jana 2022.
And look at the clock, 2 hours 11:52 unofficially.
Rais William Ruto, mkewe Rachel Ruto, aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa upinzani Raila Odinga, baadhi ya mawaziri serikalini na viongozi mbalimbali pamoja na Wakenya kwa ujumla kupitia mitandao yao ya kijamii wamewapongeza Kipchoge na wanariadha wa Kenya walioishindia Kenya medali mbalimbali katika mbio hizo za Berlin, huku wakisema kuwa wameipeperusha bendera ya Kenya juu ajabu. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba huku Wakenya kote nchini wakiendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wakazi kaunti ya Uasin Gishu wanakotokea Rais William Ruto pia wanalalama. Mjini Eldoret, wakazi wanamtaka Ruto kuwa mwenye huruma na kupunguza ushuru mkubwa ulioelekezwa Wakenya ili kupunguza gharama ya maisha. Akigusia swala hilo, askofu mkuu wa kanisa la CITAM Kalisto Dede ametaka serikali kushughulikia akisema kuwa sio jambo la busara serikali kuwatoza Wakenya ushuru mwingi ilhali wanaendelea kuteseka. Ripota wetu Alice Diana na taarifa hiyo.
Baadhi ya wakazi wa Eldoret kutoka kaunti ya Uasin Gishu ambako ndiko nyumbani kwa Rais William Ruto wameelezea kughadhabishwa kwao na kuendelea kupanda kwa gharama ya maisha humu nchini. Sheila Korir ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ni mmoja wa Wakenya ambaye alidhani maisha yangekuwa bora baada ya Rais William Ruto kuchukua usukani.
Washavuna mahindi, so watu wameenda kuchukua mahindi.
Hata hivyo, Sheila amelazimika kusitisha masomo yake kwa muda kufuatia hali ngumu ya maisha na sasa anafanya kazi ya kuuza dukani ili atafute karo ya kurejea shuleni.
School fees hakuna, so nimeona tu kuliko niende nyumbani, wacha tu nika hustle kidogo tao, at least niekeweke kidogo hata mimi niongeze kwa school fees, rent pia, chakula ya cost of living sahi Eldoret, it is not giving. Ku afford chakula imekuwa shida, hata unaona youth wa hii area wana idle, so unapata hata wizi imekuwa mingi. Kuna hata idlers wamekuwa wengi sana, unapata wanaenda, they are dealing with drugs. Yani kama wameona tu maisha imekuwa ngumu, there is no otherwise to do.
Wycliffe Agesa ambaye anafanya kazi ya ujenzi katika mji wa Eldoret anasema kazi hiyo kwa sasa imekuwa ngumu zaidi ikilinganishwa na hapo awali, kwani mshahara anaolipwa haukimu mahitaji ya familia yake kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu.
Sasa tunaona maisha imekuwa ngumu sana, sasa hata tunashindwa tunaelekea wapi. Juu kama kitu hapo awali tulikuwa tunapewa 1000 hiyo, juu mshahara yetu haijawahi panda, haijawahi shuka, ni vile vile tu tulianza nao na ndivyo imebaki hivyo hivyo. Ilikuwa inatusaidia, unaweza lipa nyumba, unaweza ukiwa na familia, unaweza mahitaji ya watoto kwa shule nini. Lakini saa hii imekuwa ngumu sana, haiwezekani. Hata watoto saa hii wanafukuzwa. Sisi wana jua kali tunateseka sana. Watoto saa hii wanakaa kwa milango. Juu ukisema ulipe school fees, itaonekana sasa hiyo watoto hawatakula kwa nyumba, watalala njaa.
Agesa pamoja na Ibrahim Nyango ambaye anafanya kazi ya bodaboda wanasema kuwa Rais William Ruto amefeli kutimiza ahadi nyingi alizowaahidi Wakenya ikiwemo kupunguza gharama ya maisha.
Zile ahadi walitupea wakifanya kampeni, tulikuwa na imani nao na tukawapa kura kabisa kwa imani, tukafikiria labda maisha itabadilika, lakini ndio imekuwa ngumu zaidi. Sasa ile ahadi zenye walitupea vijana ati mahustlers nini, tuna benefit, hakuna chenye tuna benefit saa hizi.
Saa hizi ukiona sasa watu kama boda sisi tumefinywa. Tumefinywa huko chini kabisa. Hatuna mahali pa kupumulia saa hizi. Saa hizi maisha ni ngumu, venye waliongeza hiyo mafuta. Ruto, nakwambia please, umetuangaiza bro. Venye ulikuwa unafanya siasa zako, ulikuwa unaanzia mtu wa boda boda, alafu unaenda mtu wa mama mboga, lakini saa hizi bottom up saa hizi bana inakuja juu, inatufinya huku chini sana. Hata kama serikali tuko ndani, umetufinya brother, ndugu yangu, punguza bwana. Angalia watu wenye wako chini. Msikuwe huko juu mnajiongezea mshahara. Sisi wengine hapa tunajitegemea tu. Boda boda ndo kila kitu kwetu. Sasa ukituletea ya stima, hata charging place ya Eldoret hakuna, hata wameinstall wapi mahali pa kucharge pikipiki. Na stima ndo hii tena wanasema wanapanda bei. Maisha bwana ni ngumu saa hii.
Huku Wakenya wakiendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, Askofu Mkuu wa Kanisa la Sita Mkalisto Odede ametoa wito kwa serikali kuwa makini na hali ngumu ambayo Wakenya wanapitia kabla ya kupandisha bei ya bidhaa muhimu kama vile mafuta na kuwatoza ushuru zaidi.
The purchasing power of Kenyans has really gone down. And this has been attributed to lots of things. This has been attributed to economic recovery after COVID-19. It has been attributed to the state of the world economy that's not only affecting Kenya. But as we look through this, I think part of it maybe one might say is actually attributed to the situation in Kenya, where we have taxes being introduced by the government, and not just taxes, but taxes that are constantly increasing in a state where what a person takes home right now, when you add all the taxes, the VAT, the tax on fuel, the tax, a person is almost getting to a stage where a half of their income is actually going to taxes. I think this is not something that we cannot change. We know the government may be hard pressed because of the debts that we are serving, but in spite of that, they need to be sensitive to the condition of the people, because if we are not sensitive to the condition of the people, we are actually killing the donkey by overloading it. And so there needs to be sensitivity to what people are going through.
Huku gharama ya maisha ikionekana kupanda kila kukicha, Wakazi wa mji wa Eldoret sawia na Wakenya kote nchini wanatumai kuwa Rais William Ruto ataweza kushughulikia swala hili haraka iwezekanavyo katika mwaka wake wa pili uongozini. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mie ni Alice Diana.
Na mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi aliongoza kundi la viongozi wa Kenya Kwanza akiwemo spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, katibu wa baraza la mawaziri Moses Kuria, viongozi wa wengi katika bunge la kitaifa na seneti Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot miongoni mwa wengine katika ibada ya kutoa shukrani kanisani Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Kwenye hafla hiyo ambayo pia ilihudhuriwa na uongozi wa eneo hilo, Mudavadi aliwataka wakazi wa magharibi mwa Kenya kukoma kuzua mizozo ya uongozi kati yake na Wetangula. Mudavadi badala yake alizitaka kaunti za magharibi mwa Kenya kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto anapojaribu kutekeleza manifesto yake na wakati huo huo kutetea kiti chake cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sisi sasa ni kuwahimiza. Tulikuwa mirengo mbalimbali, hiyo tunakubali your democratic right. But it comes a time when you have to choose self-interest plus against regional and community interests. Tumeona kule tunaenda na mumeambiwa vile mkienda hivi pale mnaweza kufika. You don't need rocket science to add 1 plus 1 to make 2. Tutembee hivyo kwa sababu hii serikali yenye muko mlichangia. Wale ambao wanazunguka zunguka wakisema mambo haieleweki, they will come back to their senses and join us. But moving we must, because we know where we are going and we know what is there.
Kutoka Kakamega sasa tuelekee kule kaunti ya Siaya ambako baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya samahani, ni radhi mpenzi mtazamaji, baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Meru wameazimia kuanzisha hoja mpya kumtimua gavana wao Kawira Mwangaza miezi kadhaa baada yao kuanzisha mchakato sawia na huo. Kiongozi wa wengi Evans Mawira anasema kuwa wako katika harakati za kuwasilisha hoja ya kumtimua gavana huyo. Wawakilishi wadi hao wa chama cha UDA walisema kuwa wanakusudia kuwaleta wenzao kutoka vyama vingine vya kisiasa, mpenzi mtazamaji, ili kuwaunga mkono katika kupitisha hoja ya kuondolewa mashtaka. Walisema kuwa wamempa Kawira muda wa kutosha kushughulikia masuala ya kaunti ya Meru, lakini muda huo haujazaa matunda yoyote, kwani hakuna maendeleo yoyote yanayoshuhudiwa katika kaunti hiyo, huku akisema kuwa walikuwa na ushahidi wa kutosha kuwasilisha katika bunge la kaunti ya Meru kumshtaki gavana huyo. Na chama cha walimu nchini KUPPET kimeendelea kukashifu serikali kwa kuwaweka walimu katika mipango miwili tofauti ya pesa za uzeeni, yaani pensheni, kikisema kuwa jambo hilo ni kinyume cha sheria. Akizungumza mjini Siaya, naibu mwenyekiti wa kitaifa KUPPET Julius Korir amesema kuwa wafanyikazi wa umma ambao ni pamoja na walimu sasa wanalazimishwa kuchangia hazina ya kitaifa ya hifadhi ya jamii NSSF na mpango wa malipo uzeeni, akisema kuwa muungano huu umeanzisha kesi dhidi ya serikali. Kwa upande wake, gavana wa Siaya James Orengo alipongeza vyama vya wafanyikazi vinavyowakilisha jumuiya ya walimu katika kutetea haki za wanachama hao.
In the budget for this financial year 2023-2024, there is a fund that is targeting groups. And I think the most organized group or groups in the county, whether it is in forms of union or cooperatives or SACCOs, I don't see any groups that are better organized than the teaching profession. Most of them don't meet regularly as you're meeting. Most of them don't give account, and that I mean the officials, they don't give account to their membership. And I know that in this meeting, the officials are going to give account of what they have done over the preceding period. But I just want to talk about No, I have not concluded that point that there is some money we put aside, and I'm willing to talk to both Kuppet and NAT and see how some of this money can flow into your organization.
Issue of NSSF. We cannot have two covers. We cannot have two pension schemes in this country. And we are still fighting. What happened? We have gone to court. Tulienda kotini tukafikiri tutapata orders, court order, we did not get. So bado hiyo kesi iko kotini because it is unfair. According to law, you cannot have two pension. NSSF, alafu tena ukuwe kwa hiyo superannuation. So nataka tukubaliane kwa hii mkutano. Can we continue advancing that this NSSF itolewe? Hebu tuonyeshe kwa mkono, itolewe ama isitolewe? Asante sana.
Sasa tuelekee kule kaunti ya Mombasa ambako wanachama wa UDA katika kaunti hiyo wameanza kampeni ya kueneza umaarufu wa chama cha UDA kabla ya uchaguzi wa mashinani mwezi Disemba mwaka huu. Akizungumza wakati wa mkutano katika wadi ya Junda, eneo bunge la Kisauni, na viongozi wanawake mashinani kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, mwenyekiti wa UDA kaunti ya Mombasa Hamisi Ali Kitaka alisema kuwa kampeni ya kuwezesha mashinani inalenga kueneza chama cha kuajiri wanachama zaidi kabla uchaguzi wa mashinani wa Disemba kote nchini. Aidha, amewataka viongozi wa kisiasa kaunti ya Mombasa kuungana na kufanya kazi kwa pamoja licha ya msimamo yao tofauti ya kisiasa.
Tumeanzia hapa, lakini tutaenda kwa kila sub county na kila wodi kuwaomba wananchi wafanye registration kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu akijalia 2027 tufikie 85%, kwa sababu last election 2022 tulipata 44%, na mimi nina uhakika tukifanya registration kwa wingi 2027 tutapata 87%, ambao kutakuwa hakuna wapinzani hapa Mombasa County, itakuwa chama ni kimoja tu cha UDA ambayo itakuwa na ushirikiano na wananchi wote. Hakuna kiongozi ambaye atapewa direct. Kwa hiyo tutaenda kwa uchaguzi ambao Mwenyezi Mungu akijalia utafanyika mwezi wa 11. Kwa hiyo hawa wananchi wetu wa Mombasa County lazima wafanye registration ya UDA ndio wanipigie kura kama chairman wa UDA Mombasa County. Kitu ambacho nilikuwa naomba sisi kama wana Mombasa tuache siasa saizi, turudi kwa wananchi kuwafanyia maendeleo, na wale viongozi ambao wamechaguliwa wote waweke siasa kando, turudi kuwasaidia wananchi mashinani.
Siasa ziliisha, iliyobaki ni kufanyia kazi wananchi, na tuko hapa kwa sababu ya kufanyia kazi wananchi. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ni ya kuanzia bottom up na kuwaendeleza kupanda juu. Ndio maana leo tuko hapa na wakina mama ambao ni wa vyama tofauti tofauti, ambao wakina mama wenyewe ni kama 300 na vyama tofauti tofauti, tukiwaelimisha na pia zaidi kuwasisitiza wajiandikishe katika chama cha UDA kwa ule mtandao, katika mtandao wa *509# ili tutembee pamoja.
Mbali na haya ni kwamba kongamano la wanafunzi wa Great Harvest limefanyika katika uwanja wa michezo wa Kasarani wikendi hii likilenga kuboresha mazingira kupitia upandaji miti. Mkutano huo katika harakati za kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2027 ulishuhudia wanafunzi kutoka shule mbalimbali wakipanda miti 8,000 baada ya kupokea huduma za ushauri nasaha. Kongamano hilo chini ya mpango wa elimu digital uliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya hazina kitaifa ya NetFund David Mwaure Waihiga.
This matter of climate change, we have just finished the African Climate Change Summit, and people are coming to learn. Some have not fully understood, but over the years, mankind, the humankind, we have interfered with environment the way God created it. When God created the environment, there was a balance to it.
And the effect of these pollutant gases, particularly in the developed countries, and in our country cutting down trees, you know, trees when we were getting independent and we were getting born, we found areas forested, has interfered with the atmosphere, the rain patterns, the wind patterns, the food patterns, the agricultural patterns, and even commercial and business and employment patterns. You see, trees have got important vegetation, and trees can be fruit trees, they can be any trees.
We thought of one major thing that can make a very big difference in students' life by sensitizing them about tree planting. Jane Muthiga, who is our other director, mooted the whole idea and made it actually work out to what we have done today. So me being a teacher, I thought it was a very good idea, and I gave all the support that we needed to make this day successful. So that has been a very successful day, and I want to believe the students who have come for the various schools, it will go a long way sensitizing them about planting trees.
Na kwingineko ni kwamba klabu ya chess ya KCB ilidhihirisha ubabe wao katika ligi kuu ya kitaifa ya chess wikendi hii ikitoa ushindi dhidi ya klabu ya KU Chess na klabu ya Chess ya Nairobi katika michezo ya ligi iliyochezwa katika chuo kikuu cha Daystar. Klabu ya KCB Chess ilirejea ubaoni Jumapili ikicheza dhidi ya Nairobi Chess Club na kusajili ushindi wa 4-0. Ushindi huu mtawalia unajiri baada ya klabu ya KCB Chess kurejea kutoka Ujerumani. Timu hiyo iliibuka kuwa timu bora barani Afrika na kupata nafasi ya 21 katika viwango vya dunia vya chess.
My game was quite engaging. So in Germany, we had two teams representing Africa. That was the KCB chess team, and we also had Team Africa that had players from different countries, Algeria, Egypt, South Africa, and so on. They were higher rated than us, so when we came to actually playing with them and managed to draw, that was a very big point for us. But we also played quite well because we started out at position 32 and we ended up at position 21. So we went up a couple of paces. So I think that was a big, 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 big step for us.
Taarifa hii inatukamilishia Dira ya Hope TV jioni leo. Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu. Tupatane kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi. Alamsiki.